Sasa hii ni nini? Taambia nini mzae? Hao mode pia wako na ufala. Siwaelewe pia akili hazifananangi. Wa. Tapatiwa ma yellow card, ma yellow card hadi lini saa yellow card. Ah. Na hii marks hata inakaa ingine ilikulwa na gava, ingine ilianguka njiani. Sasa kitu kaa hii kem itanisaidia wapi? Kem. Na hata hana aibu ananiekea E, surely. Hii ni ufala. Hao muda wako na umama na hizi masomo. Hii masomo ni umama, hii vitu ni umama. Hii pesa ya fee tu heri hata ningepewa nianze biashara ya bangi, ningekuwa mbali. Sasa nitaambia nini mzae? Kaa mbaya mbaya, haizi nipima. Huyu ndo naweka box. Eh, hapa nitapenya kweli. Na vile mzae ananinyemelea kininja hivi. Naona kukiharibika. Ah, daddy, niaje?
Mzuri.
Naona uko salama? Ndio nimefika nyumbani.
Eh.
Ah, niaje daddy?
Mzuri kabisa. Uko salama?
Uko salama daddy?
Eh.
Nimefika nyumbani.
Karibu. Mbona umetoka shule tena?
Ah, si tumefunga daddy, kwani umesahau? Si ulinitumia fare asubuhi? Nasahau haraka hadi.
Kwani mlikuwa mnafunga leo?
Si ndio? Ai daddy, na wewe siku hizi unasahau ama ni uzee imekuingia. Kwa tunafunga leo. Sasa nimekuja nyumbani.
Ah. Okay. Ah, karibu. Ah. Mbona umekonda sana hivyo?
Eh, daddy, unajua?
Kwani ukulangi?
Daddy, unajua kuna kiangazi. Unajua kiangazi?
Ah.
Shuleni kuna kiangazi ya walimu, chakula, masomo, marks, yani magrade, kila kitu ni kiangazi, kiangazi kila mahali.
Mm.
Sasa unaweza elewa tu maisha kwa kadi maisha si mchezo.
Lakini umekonda sana nikaa umedondokwa na nyama mwilini. Sawa tu, hamna tatizo. Karibu nyumbani. Mlifunga shule mapema na mbona wewe umechelewa sana hivyo? Ama kulikuwa na tatizo gani?
Ah, daddy nimekuambia kuna kiangazi, kiangazi kila mahali, hadi kwa barabara. Magari kuna kiangazi, hakuna magari kwa njia.
Na mbona leo umekuja na box?
Box. Daddy unajua? Hai, naje daddy, kwani hujui hizi vitu? Si wewe ni mtu wa news au kama hujui hizi vitu?
Wachana mambo ya news na kuuliza mbona umekuja na box tena? Kwani umeanguka mtihani?
Ah, daddy, sasa tulia nikuchanue. Hii ni kitu simple. Si unajua gava yetu inatutakia tukue na a conducive, environmentive, educative, yani kitu iko supportive environment for learning.
Ai, kwani unasema nini? Unamaanisha nini?
Ah, daddy tulia. Unajua ni kizungu nimefunzwa.
Na sikuelewi kabisa, sikupati yani.
Haya, sasa acha nikuelezea iko hivi. By the way, kuna rule iliwekwa juzi, sijui kama umeiona. Umeona rule fulani government iliweka juzi tu.
Wachana mambo ya news. We niambie tu vizuri.
Okay, sawa. Sasa sijui kama umegundua Kenya, basi zote Kenya zimepakwa rangi ya yellow. Umegundua?
Kwa kweli, lakini sijui maana yake kamili.
Ah, sasa ndio hiyo umepata sasa. Unaona hii Kenya, hii government inatulinda. So kuna mtu alifanya uchunguzi, upelelezi, eh?
Kwa kweli.
Yaani alistudy. Akagundua kuwa rangi ya yellow is a conducive color for learning. Yaani ukiwa na rangi ya yellow unasoma vizuri.
Aha.
Saa hii ukuje shule daddy, kila kitu ni yellow, vitabu yellow, walimu yellow. Yani kila kitu yellow, hadi masomo ni yellow. Si unaona hadi report form yellow, kila kitu yellow.
Yellow.
Sasa unaona? Ndio maana basi zote ziko yellow.
Kwa kweli?
Sasa tumeambiwa tukuje nyumbani na hizi box tuzipake rangi ya yellow. So kila kitu ikikaa yellow, daddy sasa masomo itakuwa inaenda shwari kabisa. Utasoma kabisa.
Ah.
Sasa ndio maana tumekuja nyumbani, hizi vitu zipakwe rangi ya yellow, alafu tutarudi shule.
Kwa kweli. Na.
So tutatafuta mtu atupakie kitu rangi ya yellow.
Atupakie rangi ya yellow.
Eh, si niko na connection, kuna mtu naweza pata tu tuunganishie tu mbio mbio na pesa kidogo.
Pia inahitaji pesa.
Si ni pesa dadi, rangi mtu kupaka.
Hii kiangazi yote tena tuanze kutumia pesa sasa hivi wakati huu wakati.
Ah, dadi acha kulia pesa. Sasa imagine. Sasa kama shule, lakini elewa, hii ni kitu kidogo. Tatafuta tu kitu kaa 2,000 hivi tupakiwe rangi. Unajua ni yellow, hiyo yellow vile waligundua kila shule inafaa kupaka vitu yellow. Sasa yellow imekuwa gold. Sasa hii kupata hiyo rangi si rahisi.
Lakini wewe kwa kweli mwanangu unachukulia kila kitu tu rahisi. Yaani unaona hizo shilingi 2,000 ni kaa shilingi 1 kwa mganga wa Tanzania, sivyo?
Cheza chini dadi, hapo tutaona.
Government iko na mambo mengi.
Sijui sasa. Brayo.
Yeah.
Ah, ni aje bro?
Poa poa.
Naona umefika. Na umenona siku hizi.
Nimefika bana.
Bana, nini unakulanga hadi siku hizi naona unaongea base.
Na umeniletea nini by the way?
Box ndio hiyo amekuletea. Beba peleka nyumbani.
Box ya nini tena? Umeanguka mtihani?
Hapana, bro, siwezi anguka mtihani. Si unajua hizi vitu, cheza chini. Unajua?
Amesema kuwa shule yao wameamrishwa wapeleke ipakwe rangi ifanane na gari na rangi ya gari ya shule.
Aha, huyu ni mkora sana. Wacha tuangalie report form.
Brayo bana, unachoma. Cheza chini.
Kwanza kwa hii report form ni E. Huyu ameanguka mtihani. Huyu ni ukora. Huyu anataka kukukon pesa huyu.
Kwani wewe mdanganyifu?
Hapana, hii ni wivu, ako na wivu.
Apoko, Apoko nakuuliza kwani wewe mdanganyifu?
Dadi sikia, si mimi ndo nimekuambia, mimi ndo nimetoka shule.
Wewe umekuja kunikoni pesa mimi?
Mimi hapana, wewe bana, shida yako ni gani? Shida yako kuanga gani?
Njoo, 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 njoo.
Huyu anataka kukukon pesa dadi.
Ngoja. Sikia nikuelezee.
Wewe mwizi, wewe mwizi, twende kwa nyuma. Mimi na twende kwa nyuma.
Huyu mtu ako na wivu.
Mimi nakwambia wewe mwizi.